Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amedunisha uvumi wa hivi majuzi ambao umekuwa ukienea mitandaoni ya kijamii ya kuwa hali yake ya afya imezorota kiasi cha kulazwa hospitalini. Kupitia chapisho la kuaminika, Uhuru amesema yuko salama na amani ya Mungu imemlinda, huku akitoa wito kwa Wakenya wa upendo na uelewano ili nchi iweze kufanikiwa. Uhuru pia ameombea Wakenya umoja na kuwasihi wasiye na tatizo na mwenzio kwa kuwa pia yeye hana tatizo na mtu yeyote. Ujumbe wake umeasili wakati mwafaka ambao taifa la Kenya limekumbwa na taharuki za kisiasa, ambapo wandani wa Rais Ruto wakiongozwa na Spika Wetangula, Mwengi Mutuse na mjumbe Kimani Ichung'wah katika mazishi ya mamaye mjumbe wa Tharaka George Murugara, kwa njia isiyo ya moja kwa moja walionekana kumsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi GACHAGUA.
Mutuse, mbunge wa Kibwezi. Tangu tulimaliza hii kazi huko. Kwa hivyo mkiona yule jamaa umwambie hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning.
The mountain, as I said in parliament, the mountain is intact because the mountain belongs.
Kwa mujibu wa ujumbe ya rais mstaafu Uhuru wenye mandhari ya amani, upendo na uelewano, huenda viongozi hawa wamepuuzilia mbali wito wa Uhuru. Ama kwa kweli wanafuata maslahi yao binafsi, ama wanafuata maagizo ya boss wao Rais Ruto. Nijuze maoni yako kisha usisahau kugonga subscribe button ili tuzidi kukuza channel hii. Shukrani kwa muda wako.